Lugha sanifu twasema kuwa mwambaje, lakini leo tutakiuka na tuseme kuwa habari za jioni. Karibu katika stesheni ipendayo King TV. Tumekuandalia taarifa kutoka nyanja mbalimbali. Niite Ochieng Michael, karibu kwa vidokezo. John Wambua aliyedaiwa kwa kumuua mkewe kwa kumkatakata bado azuiliwa kizuizini.
Be seated.
Rais wa Marekani Donald Trump amuomba Askofu Mariann Edgar msamaha kwa matamshi aliyonena siku iliyopita. Karibu katika taarifa yetu siku ya leo. John Wambua yuko kizuizini baada ya kufikishwa katika mahakama ya Milimani kwa tuhuma za mauaji ya mkewe Joy Frida Munani. Polisi wamkamata akiwa na mabaki ya mwili na mkewe katika begi lake. Mahakama imekubali ombi la maafisa wa upelelezi kumzuia kwa siku 21 zaidi ili kukamilisha uchunguzi.
Je, ni itikadi? Kitendawili kilishindwa kuteguliwa katika kaunti ya Nairobi, maeneo ya Huruma, baada ya mwanaume wa miaka 29 kwa jina John Wambua kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji ya mkewe Joy Munani. Polisi walimkamata akiwa na mabaki ya mkewe katika begi lake masaa ya saa 11 asubuhi. Kulingana na maafisa wa usalama, baada ya kumhoji, ilibainika kwamba alimuua mkewe kwa madai ya kumfumania na mpenzi mwingine. Wambua aliwapeleka maafisa mpaka nyumbani kwake ambapo pia vipande vingine vya maiti vilikuwa vimesalia na vimefichwa mvunguni mwa kitanda. Aidha, Wambua atasalia kotini kwa siku 21 kwa uchunguzi zaidi baada ya ombi la maafisa wa upelelezi. Nikiripotia kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Vendra Mranda.
Taifa, kumekuwa na mvutano mkali baada ya ibada ya maombi katika kanisa kuu la kitaifa ambapo Askofu Mariann Edgar alimuomba Rais Donald Trump kuwa na huruma kwa wahamiaji na wanachama wa LGBTQ. Trump alijibu kwa kutoa taarifa ndefu akimshambulia moja kwa moja askofu huyo na kudai msamaha kutoka kwake na kanisa lake. Askofu Budde alieleza kuwa mahubiri yake yalilenga kumkumbusha Trump na wengine kuhusu ubinadamu na watu ambao mara nyingi huonyesha vibaya katika hotuba zake za kisiasa.
Please be seated.
Kumekuwa na mvutano mkali baada ya ibada ya maombi katika kanisa kuu la kitaifa Jumanne, ambapo Askofu Mariann Edgar Budde alimuomba Rais Donald Trump kuwa na huruma kwa wahamiaji na wanachama wa LGBTQ.
Represented here affirm the birthright of all people as children of our one God.
Katika mahubiri yake Budde, mwanamke wa kwanza kuongoza dayosisi ya Episcopal ya Washington, alimhimiza Trump kuonyesha huruma kwa makundi yaliyotengwa, ikiwa ni pamoja na watoto wa jinsia tofauti katika familia za kidemokrasia.
Let me make one final plea, Mr. President. Millions have put their trust in you. And as you told the nation yesterday, you have felt the providential hand of a loving God. In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now.
Naam, asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Ni wenu Ochieng Michael Majaliwa.